Kuelekea ufunguzi wa African Football League AFL ambao utafanyika Oktoba 20 mwaka huu jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wilayani Moshi Vijijini wameamua kwa moyo wa dhati kujiandikisha kwa ajili ya kufungua tawi ambalo litawawezesha kuanza safari ya kuwa wanachama rasmi wa klabu hiyo. Akizungumza na mashabiki wa klabu ya Simba wa Weruweru Chekereni wilayani Moshi Vijijini, katibu wa Simba Sports Club mkoa wa Kilimanjaro Lawrence Monyonyi amesema ili kuwa na uwanachama katika klabu hiyo ni lazima kuanzia hatua ya matawi.
Mjitoe kweli kweli. Kigezo nambari 1 ni lazima uwe na ofisi kwanza. Simba Lazima muwe na ofisi ambayo itakuwa imepakwa rangi za klabu ya Simba na ziwe na logo ya klabu ya Simba, na kama tawi mtakuwa na logo yenu nayo mtaichora pale.
Nguvu moja.
Hicho ni kigezo namba 1. Mkisha kuwa na ofisi, inatakiwa muwe na wanachama wa tawi. Sawa? Shikeni vizuri hapo, wanachama wa tawi. Kuna wanachama wa tawi na wanachama wa Simba. Sawa? Ni lazima muwe na wanachama wa tawi wasiopungua 50.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa muda wa mchakato wa kuanzisha tawi hilo Ali Mgaza amesema wameamua kufanya hivyo kwa manufaa ya wapenda soka na Simba kwa ujumla.
Tumepata shauku kubwa kuzindua tawi letu hili kwa sababu tuna mashabiki wengi ambao walikuwa hawana msimamo. Kwa hiyo tumeweza kuwakusanya ili tuweze kuwapa semina namna ya kufungua tawi. Kwa hiyo tumewaalika viongozi wa mkoa, katibu wa mkoa, karibuni sana tutengeneze umoja wetu ili tuweze kupata, tutengeneze mfumo ambao utakuwa matatizo yetu mahali pa kuyapeleka, sababu hatuna mahali pa kupeleka tatizo letu. Tutakuwa tunazungumza, tusipokuwa na umoja hatuwezi kuzungumza tukasikiwa.
EATV imezungumza na mashabiki wa Simba katika mkutano huo ambao ulianza na semina ya namna ya kuwa mwanachama halali kwa mujibu wa katiba ya Simba toleo la mwaka 2018.
Simba ni timu ambayo tunaikubali, tumezaliwa nayo, iko ndani ya damu. Alafu pia tulikuwa tunatamani kujua Simba tunatoka tokaje tuweze kuungana na wenzetu.
Ibara ya pili b ya katiba ya Simba Sports Club ya mwaka 2018 kifungu kidogo cha kwanza kinasema malengo ya klabu ni kuwa chombo ambacho wadau wenye tamaduni na itikadi sawa za kimichezo watakusanyika pamoja kutengeneza umoja kupitia mfumo wa wanachama, na kupitia umoja huo waweze kuunganisha nyenzo zao na kuwa wamiliki wa hisa katika kampuni ya Simba Sports Club Company Limited. Nikiripoti kutoka Moshi Vijijini Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabiri wa EATV.